Sema kweli hali ya hapa Handeni aisee inatisha sana. Unaona? Mfano ni kama leo. Leo mimi nilikuwa niko na mke wangu, lakini mke wangu alitoka saa 10 za usiku kwenda kutafuta maji. Mke wangu anakuja ananiambia kwamba na huko mimi nimetishiwa kubakwa.
Tunaamka saa 9 usiku kuja bombani na maji hatupati. Unakaa hapa mpaka saa 7 mchana hupati maji wala nini, unataabika, watu wanapigana humu, ukija uvae pensi, bila pensi maji hupati.
Shida kama hivi unavyoona ya maji. Kangu tangia asubuhi tumesimama hapa tunasubiri boza lete maji kutoka Miono. Tuna shida ya maji tangia jana, watoto hawakula. Tumelala na njaa mpaka sasa hivi hatuja kula kitu.
Tatizo la maji katika kijiji chetu cha Misima au katika wilaya nzima ya Handeni imekuwa ni tabu sana kupata huduma ya maji, tunakuwa ni shida sana kupata maji. Tatizo hili linapelekea hata kupata walimu inakuwa ni vigumu sana. Mwalimu anakuja na ripoti, lakini akishaona tatizo la maji linakuwa ni vigumu kupatikana. Mwalimu anaripoti na hatimaye harudi tena. Kwa hiyo inakuwa inatukosti katika upatikanaji wa elimu.
Hata mtu aende leo au kesho kutwa atakuta watu wanafoleni na maji ya chooni, na tunapikia, tunakunywa, tunafulia.
Hivyo hivyo kama mnavyosikia, kwa sababu hali halisi maji yanatoka kilomita sijui ngapi huko. Sasa hadi afike hapa mtoto, matatizo anayempata njiani ndio kama hayo, mimba na ubakaji.
Mfano yani, labda unatoka hapa unaenda kutafuta maji, labda unamkuta na njaa inakuuma, mtu anakukuta pale anakuambia kwamba shika hela hii hapa, unaona kwamba kweli hoteli ile pale, nachukua hela naenda kunywa chai, anakuambia ulipe hela yake, utamlipa atakavyotaka yeye ndo utakavyomlipa.
Kuna swala la mwenge na swala la uongozi wa juu. Kwa mfano anapotembelea labda waziri au rais, barabara kuta zinachongwa maeneo ambayo na mashimo mashimo na mabomba ndio yanatoa maji mpaka chooni. Bomba zinatoa maji mpaka zinamwagika, yani barabarani kuta maji yanamwagika kama kiongozi akija. Lakini kiongozi asipofika muda wote inakuwa maji hamna. Sasa yale yanayotoka kwenye uongozi ukija yanatoka wapi na haya sasa hivi yanakwamia wapi?
Miaka mingi tunadanganywa, karibuni miaka tuseme isiyopungua 25 ni kudanganywa tu, hatupati lolote. Tunashindwa hata kutekeleza matatizo mengine, hatuchimbi vyoo, watu wanakunywa polini, watoto hatumudu kuwatunza vinavyopasa kwa sababu ya maji. Sasa hivi tumechoka kudanganywa, kila mwaka tungojeni, kila mwaka tusubirini. Tumesubiri sasa tumechoka. Ndio maana tunaamua sasa hivi hata kupiga kula tuache kupiga kula.